Hello good people, bado tupo kwenye zile skills tano ambazo tunatakiwa tujifunze before the end of 2025, na tumebakiza miezi michache tu, mimi naweza nikasema miezi miwili, na tayari kuna video ambazo nimeshazituma zina skills nne. Kwa hiyo hii ni skill ya tano ambayo ni financial education. Pesa inatawala maisha yetu. Kila tunachokifanya kila siku tunatumia pesa. Ukiamka asubuhi, ukifikiria kula, money. Ukifikiria hospitali, money. Kusafiri, pesa. Kuonekana vizuri, pesa. Kuvaa vizuri, pesa. Usipojifunza mbinu za kutawala pesa, actually kwenye kanuni ya pesa kuna mambo matano ambayo nakuomba ujifunze. Cha kwanza, jinsi ya kutafuta fedha. Ajiriwa, fanya biashara, kuwa winga, kuwa mtu wa kati. I don't know what you're going to do, lakini hakikisha kwamba unatafuta pesa. Cha pili, namna ya kutunza pesa. Utaitunza kwenye vikoba, utaitunza kwenye akaunti ya benki, utaitunza UTT, utaitunza Faida Fund, utaitunza wapi? Hakikisha kwamba asilimia kadhaa unaitunza. What you save today will save you tomorrow. Make sure you do savings. Kitu cha tatu, investment, uwekezaji. Sasa uwekezaji maana yake fedha zako ndo zinakusaidia kutengeneza fedha nyingine. That means you put your money aside and that money works for you. That is the meaning of kuwekeza. Maana yake wewe hautoweka nguvu tena kwenye biashara, utaweka nguvu, lakini kwenye kuwekeza maana yake umeweka pesa zako ndo zinakufanyia kazi. Lakini kitu cha nne, kwenye kulinda pesa zako. That is why bima ya afya, bima ya maisha, bima ya vyombo vya moto ni muhimu sana, kwa sababu usipo insure, usipoweka, usipo protect fedha zako zinaweza zikachukuliwa na ugonjwa fulani au zinaweza zikachukuliwa na ajali moja tu na ikachukua fedha nyingi ambayo umetumia muda mrefu kuipata. Na kitu cha tano ni matumizi. Sasa hapa najua kila mmoja hapa ni mtaalamu kwenye spending. Naomba niwekee kwenye comment hapa, ikiwezekana mtag mtu ambaye unajua huyu ni spender mzuri, akishazipata mfukoni zinakuwa zinamwasha, zinawaka moto mpaka ziishe au zipungue zifike kwenye kiwango fulani, ndo anaanza kutulia. So tukiweza kufanya mambo haya matano kwenye fedha, jifunze haya mambo matano: financial skills, financial education. Kwa hiyo pamoja na zile skills nyingine nne ambazo nimezungumza, nenda kazitafute Instagram, YouTube na mitandao mingine. Hizi skills tano ni za muhimu sana kwako. Don't forget, tarehe 29 Novemba, JNICC Dar es Salaam, Tanzania Business Forum 2025, na tunaenda kujifunza about masuala ya biashara. We are going to network, lakini pia kuna fursa nyingi sana kwenye upande wa B2B, B2C na B2G. So I don't want you to miss that. Ingia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanzania Business Forum, pale juu kwenye bio kuna link ya kujisajili na kupata tiketi yako mapema sana, and then tutakutana tarehe 29 Novemba. And as always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.